Bravo team moves across the objective.
The flare represents.
Mafunzo kama haya yanasaidia kuwajenga askari wetu wa Tanzania na wenzetu wa Marekani na wa majeshi mengine ambao tunafanya nao mazoezi na mafunzo. Kwa hiyo malengo makubwa ya haya mazoezi ni kuwafanya askari wetu wawe na uelewa wa pamoja na waweze kukabiliana na changamoto zinazohitaji shughuli za kijeshi kuzitatua. Matarajio yetu ni kwamba ushirikiano utaendelea, si tu na jeshi la Marekani ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa muda mrefu, lakini pia na majeshi mengine ambayo tunaona ipo haja ya kushirikiana nao katika kufanya mafunzo kwa askari wetu.
Partnership is not a two-way, it is a two-way street between Tanzania and the United States of America. And you saw it here in Justified Accord, where members of the Tanzania People's Defense Forces learned from members of the U.S. Army on how to improve capacity and their ability to conduct safely and efficiently peacekeeping forces that promote regional security. Our soldiers in the U.S. Army learned from your soldiers in the Tanzania People's Defense Forces about how to conduct missions anywhere in the world, Africa or anywhere. And then our special forces work together to improve our combined capabilities to defeat terror. So this is what partnership with the United States looks like. It's a mutual benefit partnership. And this exercise, Justified Accord 2025, showed it perfectly.
Ni miaka zaidi ya 25 sasa, mashirikiano kati ya jeshi la Marekani na Tanzania yanazidi kuimarika. Hili ni jeshi la Marekani kwa kushirikiana na jeshi la wananchi wa Tanzania, ambapo hii leo wamehitimisha mafunzo ya kiusalama baina ya mataifa haya mawili, ambapo wanajeshi kadhaa kutoka Tanzania wamepatiwa mafunzo mbalimbali yakiwemo yale ya kivita, ugaidi na jeshi la wanamaji. Mimi ni Martha Magawa, nyuma ya kamera ni Anoth Paul.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.